Leo ninataka kuzungumza na wewe, lakini kikubwa zaidi kwa watazamaji wetu wote, nina furaha kubwa kwa sababu nimempokea mtu ambaye ni wa muhimu sana kwangu. Ni kama mara nyingi umekuwa ukisikia nasema Gloria aliyeko kule Marekani amenitumia wateja, amenikutanisha na wateja, amefanya vizuri kwenye bidhaa zetu. Leo niko naye Mwanza mezani kwangu. Kwa hiyo wewe uliyeko Marekani, fanya kuongeza sauti kwenye simu yako au kwenye laptop yako, maanake najua mnatuangalizia kwenye simu zaidi kuliko kwenye luninga. Karibu Gilo.
Asante sana.
Kwanza Glory, nakushukuru kwa kuendelea kufanya kazi na mimi kwa muda mrefu ukiwa nchini Marekani, lakini pia zaidi nakushukuru kwa jinsi ambavyo unaniletea wateja. Umeshaniletea wateja wengi, wanatoka Congo, wanatoka Burundi, wanatoka huko huko UK, US. Kwa hiyo ninakushukuru sana. Katika wateja ambao umewahi kunitumia ni mteja mmoja tu aliyewahi kukubali kurekodiwa. Watu wanaotoka huko wana mambo yao, hawataki kabisa kuonekana. Lakini ninamshukuru sana Riziki. Riziki alikubali baada ya kupona, tukamrekodi, na alivyofika kule pia akatuma video akishukuru amepona. Kwa hiyo ninakushukuru sana.
Amina, karibu.
Mtazamaji unayenifuatilia hapo, alikuja dada anaitwa Riziki akiwa ameelekezwa na Gloria, na Riziki alikuja anaumwa sana mgongo, lakini pia alikuwa na shida ya kizazi. Tulimsaidia kwa siku 7 na aliondoka, na sasa bado ni mzima, hajaumwa tena mgongo. Hebu kidogo, najua Kiswahili chako ni cha kuvunjika vunjika lakini mimi huwa ninakielewa, wala hamna shida. Riziki anaendeleaje?
Kwa kweli Riziki, nikiongelea Riziki nafurahi kwa sasa. Riziki kwanza ni ndugu yangu wa damu.
Oh.
Yeah. Mume wake ni kama kijana wangu.
Hello.
Na wakati alivyoniambia changamoto zake nikasema hapana. Bidhaa ninazo, ninajua zinapotoka, nenda ukatibiwe. Naweza nikakupa bidhaa hizi zote, lakini kuna vingine vipimo unahitaji ukavikute kule. Alinisikia akaja. Kwa kweli nimemzoea Riziki, wakati mwingine kutoka kazini akikaa kwenye kochi kutoka ni kazi.
Kabla hajaja huku alikuwa anakaa kwa shida.
Yeah. Anakaa pale ili ainuke, iko na maumivu mengi sana. Basi nikamwona hata sura yake ilikuwa sio vizuri, nikamweleza aje. Nilifurahi kuona alishuka kafika hapa. Sasa kilichonipatia ukweli kujua Riziki kwa kweli amepata unafuu na anapona. Alikuja kwenye duka langu akasema, mama, nitakusaidia kuosha hapa. Anainama, anashutama. Sikuwahi kuona before. Anashutama, anaosha vitu. Nikamwambia, vipi? Mama, mimi sisikii maumivu, niko sawa.
Yaani unavyoongea basi mimi nasisimka.
Kwa kweli nimeshukuru. Nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu toka 2021, lakini kwa Riziki imenipa matumaini. Na wengine jamani, msiache. Njooni mkipenda anza kwangu, niko North Carolina, niko Greensboro, mtaa wa Yanceyville Street. Njoo pale, pata maongezi, mashauri. Ukipata mashauri vizuri, utakuja kwa Dr. Flora ukiwa na uhakika ninafuata nini. Naelewa una tatizo gani, usiogope, niambie tatizo yako. Sote tuna changamoto, lakini tunahitaji kupata suluhisho. Unaona, njoo nieleze, ukiweza itakuwa vizuri. Njoo kwa Dr. Flora, atakusaidia sana. Kinachonipendeza, nimefika hapa, wagonjwa wengi wanaingia, wengine wanakuja kufanya follow up, mpaka nikajihisi labda hiyo uwezo kidogo, lakini chochote nitapata, lazima niwekeze katika kazi hii. Na vile vile nawaeleza dawa hizi nakuja nazo, nina nyingine huko nakuja na madawa, tafadhali changamkeni.
Yaani mnayenitizama na mko Marekani, sikilizeni. Huyu kabeba migebuka, kabeba sangara, kabeba kayabo, kabeba sijui sato, kabeba kila unachokijua, kabeba. Michendo unabeba.
Ndo nini hiyo? Sijajua, sijajua.
Msasa.
Sijui.
Msasa ni majani ya kunde yanakaushwa. Kwa hiyo yakipikwa yanakuwa kama majani ya kunde, unajua?
Majani ya kunde ya.
Sasa yapo aliyokaushwa.
Ni chakula asili.
Yanaitwa nsasa.
Ni chakula asili, maana mimi napenda hivyo.
Yeah, ni asili kabisa. Kwa hiyo anabeba vitu vingi. Sasa unayenitizama natamani unisikilize vizuri. Kusafirisha hili kopo kidogo inakuwa ni gharama. Kwa hiyo mimi nimemfundisha Glory afanye hivi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Kusafirisha ili kopo inakuwa ni gharama kubwa kuliko kusafirisha kitu kikiwa kwenye kilo. Kwa hiyo atakuja na Miracle Chai zikiwa kwenye kilo, alafu akifika Marekani atazipaki kwenye vifungashio vya hivi. Kwa hiyo ukikutana na hiki kifungashio nacho Glory kitakuwa na stika yetu vizuri, we nunua ukiwa unaamini kabisa kwamba bidhaa imetoka kwetu. Lakini vile vile mwani atakuja na ukiwa umebebwa kwenye kilo aidha 50 au 100, alafu akifika ataupaki kwenye kifungashio na utakuta una stika ambayo ni ya Nifo. Kwa hiyo ukikutana na hii stika na wewe uliona ili kopo, hakikisha kwamba, amini kwamba yani kile alichokiweka hapa ndani ndicho kilichopo kwenye ile kopo. Kwa hiyo atabeba hivyo, akifika kule atawauzia na basi atakuja, utapeleka zawadi. Atapeleka zawadi kwa sababu na sisi ametuletea zawadi nyingi, ameleta zawadi kwa watoto wetu wa kituoni, lakini pia Glory amekuwa ni mtu zaidi ya tulivyokuwa tunamfikiria, kwa sababu yeye anafanya kazi na watu wengi kule na anadili sana na afya. Ndio maana unaona hizi, yaani mimi kama mimi ninavyojaribu kudili na afya za watu ambao wanapata changamoto ya tezi dume, changamoto ya pingili za mgongo, changamoto ya vidonda vya tumbo, changamoto ya uzazi, changamoto ya watu ambao wanasumbuliwa na sukari, changamoto ya bawasili, changamoto yani ngozi, kupitia ngozi, una vibarango, una chunusi, una makovu, ngozi yako haivutii, umeanza kuzeeka, umepata wrinkles, natamani sana uonane na Glory kama uko Marekani. Anakuja na vitu vyote ambavyo vitakusaidia ngozi yako, vitakusaidia afya yako, vyote anabeba. Glory, nikushukuru zaidi kwa kuendelea kusaidia watoto wangu, lakini kwa moyo ulionao, na ulikuja hata hujatulia, umeenda sijui wapi na kuona uko vijiji gani huko ndani ndani, mpaka unakutana na vibao vimeandikwa usikatize hapa.
Safari. Kazi ipo.
Nimefurahi sana.
Ndio.
Hebu tuambie, kupitia bidhaa zetu ni watu wangapi wamepitia kwako na wakakwambia nimepata afadhali, nimepata mtoto? Ni watu wangapi wamepita kwako?
Sasa hiyo ndo kitu ambacho sisi huwa, ukiwa ni muuguzi, wakati mwingine huwa tunafurahi kuona mtu anarudi anasema, daktari, ningeona kwamba zile dawa zimenisaidia hiki. Ni kama sisi mara nyingi, naomba unipe chupa hii hapa.
Miracle Chai.
Yeah. Chupa hii imefanya mambo mengi. Mara ya kwanza ulikuwa ukinitumia hii pamoja na dawa inaitwa mlonge.
Ah, na ile unaenda nayo. Wow.
Usisahau.
Yes, okay. Let me not hear.
Nimezitumia Yeah. Nimezitumia sana hizi dawa mbili sana sana kwa wanawake ambao wamepata changamoto ya kupata uzazi haraka.
Yeah.
Na wengine ambao wa mwisho ambao alikuwa na miaka mingi, miaka 15 hajapata uzazi. Niliweza kupata matokeo ya mama zaidi ya 6. Wamerudi, hawa ndo walirudi kuniambia kwamba mama, nina ujauzito. Nimependa, si kwamba ni kwa uwezo wangu, hapana, lakini nao walifuata masharti.
Wakakunywa dawa zikawapatia kuwapatia majibu mazuri. Hizi dawa zimenisaidia sana, tena kwa watu wa sukari. Watu wengi kule walikuwa ni watu ambao wakati ameshafikia kiwango fulani ataanza kuwa anajidunga zile mashindano za insulin. Wengi walisimamishiwa kudungiwa shindano, wanakuja kwangu wananiambia hivi, napewa appointment ya kurudi kumwona daktari baada ya miezi 6 kuchunguzwa tu bila dawa. Nikajihisi furaha. Sasa ndio nikaanza kupenda zaidi, nikasema usiponifunza sipendi nifanye vibaya, napenda nielewe hata sasa hivi, hata uonyeshe haya, nahitaji kila chupa utaniambia na mafaa tena. Hata kama nimezitumia watu waelewe, nikitumia hiki kuna mafaa haya ya zaidi ambayo nitayapata.
Hamna shida. Hamna shida. Kwa mfano, hii ni bidhaa ambayo hujawahi kuiuza.
Sijawahi.
Huu ni uji uliotengenezwa. Unajua uyoga mushroom inasaidia kuondosha mafuta kwenye ini, inasaidia kukupa kinga ya mwili, inainua kinga ya mwili, inaondoa sumu mwilini.
Ndiyo.
Huyo ni uyoga tu. Kwa hiyo uyoga unafanya vitu vingi sana, na ukiangalia watu wanaopenda kunywa uji wa mushroom, yani unata ngozi yake ni nzuri. Kwa hiyo hapa ndani huu ni uji uliochanganywa uyoga, mwani, moringa hiyo unayoisema iko hapa, lakini kilichoko hapa ni mzizi wa moringa pamoja na mbegu ya moringa, lakini pia kuna ubuyu ili kufanya uji pia uwe na testi, lakini ubuyu pia una burn mafuta.
Penda sana. Sawa. Sana.
Kwa hiyo ukienda mtu akitumia uji, mimi nimepungua kilo 4 na kwa siku 10 na sifanyi mazoezi, niko busy kama unavyoona.
Sawa. Asante.
Kwa hiyo nimepungua kilo 4. Akiutumia mtu akiwa serious, mimi nakula kila kitu, ugali, wali, kila kitu nakula. Kwa hiyo akitumia mtu ambaye yuko very serious, asile wanga, anapungua kwa haraka mno.
Asante.
Kwa hiyo huu uji utaenda nao na utawapatia watu ambao wana changamoto hizo.
Nashukuru.
Mwani unasaidia zaidi ya maradhi 100 kwenye mwili, ikiwemo ngozi, macho, masikio, presha, sukari, unasaidia. Kwa hiyo huu asinywe mtu ambaye anataka kugain kilo. Mtu anayetaka kugain kilo, kuongezeka kilo, anatumia Miracle Uji.
Nielewe. Ndiyo.
Miracle Uji unasaidia kuongeza hamu ya kula. Miracle Uji unakusaidia kutox kwa wazee. Wazee wengi hawatox, hawapati haja kubwa nzuri. Kwa watoto unamsaidia mtoto kuongeza appetite. Kwa hiyo mtoto akiongeza appetite, obviously anaongezeka kilo.
Ndiyo.
Mtoto akiwa na kilo hafifu hata darasani afanye vizuri.
Ni kweli.
Lakini mjamzito asipokula vizuri anazaa mtoto ambaye hayuko sawa.
Hafifu.
Kwa hiyo akinywa huu uji anakula, anapata hamu ya kula.
Amen.
Ushanielewa? Kwa hiyo mtu ambaye pia ana vidonda vya tumbo, mtu ambaye ana shida ya sukari anatumia Miracle Chai.
Naelewa sana.
Ushanielewa?
Ndiyo.
Mtu ambaye ana shida ya uzazi anatumia Miracle Chai. Unaangalia kilo yake, kama kilo yake ni nyingi anatumia Miracle Chai, anatumia na uji wa mwani. Hii Miracle Chai inasaidia mno Glory.
Ninaielewa sana.
Watu ambao wanasumbuliwa na acid, miguu, inasaidia vitu vingi sana, na watu wengi sana wameleta shuhuda juu ya Miracle Chai.
Miguu kuuma. Ndiyo.
Kwa hiyo asubuhi mtu anaweza kaamka, ila ameamka tu kitandani, akachukua kijiko cha chai, akachanganya na maji yake ya moto, anakoroga, anachemsha, anakunywa.
Yeah.
Inamsaidia kuondosha ule uchafu wote kwenye utumbo mpana. Sasa hivi watu wengi sana, kuna wimbi la watu kupata saratani ya utumbo mpana kwa sababu hawapati haja kubwa inavyotakiwa. Mtu anakuambia mimi napata mara 2 kwa wiki, hata mara moja sometimes. Akienda kufanya kipimo cha endoscope, kule tumboni kumeoza, kuna vidonda vya kutosha. Anasema tuna vidonda vya tumbo na vidonda vya tumbo, kumbe ndani ameshapata mdudu endoscope, I mean, yule mdudu anayesababishwa, anayeleteshwa na Helicobacter H.
H. pylori.
Pylori. Kwa hiyo yule mdudu anakuwa ameshaanza kukongua kule ndani, kinachotokea utumbo unaoza. Kwa hiyo Miracle Chai ni ya muhimu sana kwa mtu kama huyo. Na tukija kwenye product za urembo, hakuna anayependa kuzeeka.
Ni kweli. Mama.
Kila kitu kina kazi yake kwenye ngozi.
Ndiyo.
Scrub ina kazi yake kwenye ngozi, mask ina kazi yake kwenye ngozi, cleanser ina kazi yake kwenye ngozi, rejuvenate ina kazi yake kwenye ngozi, toner ina kazi yake kwenye ngozi. Mtu anakwambia mimi nataka rejuvenating tu, haiwezi kufanya vizuri kwa sababu hujatumia vitu vinavyotakiwa. Ukiingia bafuni lazima unawe na sabuni.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Yeah, lakini kwa nyinyi ambao mna shida ya mifupa na mko huko Marekani ambapo mtakuwa mnawasiliana na Glory, nafikiri hata ukiingia kwenye simu yako ukitafuta moringa utaelewa. Moringa ni msaada mkubwa kwenye afya. Wengi wanashindwa kutumia moringa powder. Tumia capsules 2 mara 3 kwa siku, utaniambia. Moringa ni mti ambao una maajabu makubwa kuliko miti mingine duniani. Moringa mzizi una kazi yake, unasaidia mpaka watu ambao wana shida ya saratani. Moringa inasaidia. Moringa poda inasaidia mambo mengi sana kwenye afya. Product zetu nyingi zimechanganywa na moringa. Lakini wewe kama una tatizo la uzazi, ni mzee, ni mjamzito, tumia moringa kwa kiasi kikubwa. Na vile vile kwa watu ambao hawapati haja kubwa, tumia moringa. Vidonda vya tumbo, tumia moringa. Moringa imebeba, ni kitu kimebeba vitu vingi sana. Na mtu yeyote ambaye nataka apungue kwa haraka, natumia moringa, natumia na uji wa mwani. Kwa sababu kiwango kilichowekwa hapa cha moringa ni kidogo. Kwa hiyo anapokuja kutumia moringa peke yake pamoja na uji, haswa akipata capsules, anatumia capsules 2 na uji wake, anapungua kitajiri, kwa sababu haumwi tumbo, kwa sababu haendi washroom kila saa, ile Kiswahili wanasema kuhara, haendi huko. Kwa hiyo anapungua kibosi. Narudi kwenye products za ngozi. Mwenye miaka yako kuanzia 40, tunaita age go. Umeanza kupata wrinkles, ngozi yako imeanza kuwa haivutii tena vizuri kwa sababu haijai. Cha kwanza, kunywa maji ya kutosha kutokana na kilo yako. Lakini bidhaa za urembo, maski inafanya kazi yake, scrub inafanya kazi yake, cleanser inafanya kazi yake, rejuvenate inafanya kazi yake, toner inafanya kazi yake, sabuni sijui ya magome hii inafanya kazi yake kwenye ngozi ambayo inahusika. Mtu mwenye ngozi ya amepona chunusi, nianze na huyo mwenye chunusi anatumiaje? Chunusi unanawa kwanza na sabuni. Ukitoka kunawa una spray toner usoni. Kila siku nimekuwa nikifanya, mnaniona. Hiki ni kipodozi, lakini pia ni inakusaidia kukinga na miale ya jua. Tembea nayo hata kwenye pochi yako. Ukimaliza kunawa mwenye chunusi una spray hiyo. Ukimaliza usipake chochote. Maliza siku 7, chunusi zako zitakuwa zimekwisha. Then unatumia kifutio kufuta yale makovu. Ukishapona chunusi, endelea na sabuni, endelea na cleanser. Hii unaweza kuacha, utakuwa umeshapona, lakini tumia cleanser. Na unaanzaje? Unaanza kunawia sabuni, unakwenda cleanser, unakwenda rejuvenating. Ukipata hiyo seti inajibeba. Wewe mwenye ejigo unatumia cleanser na scrub, ndo sabuni yako. Wewe uliyetumia kiambato sumu, ngozi yako imeshakuwa imekufa. Yaani nikisema ngozi imekufa ni ile ngozi imekuwa weak. Wengine wana rangi huku, wana rangi sehemu.
Hii ndio sabuni yako. Usinawie sabuni ya kipande kama tayari ngozi yako imeathirika. Unanawa na scrub, unaichanganya hii scrub pamoja na cleanser mkononi, unaipitisha. Hii ni smooth sana. Unaiweka kwenye uso wako taratibu, inakaa kama 10 minutes, unainawa, ndio sabuni yako. Ukimaliza unachukua tona. Ukimaliza kuweka tona, unaisambaza vizuri, utumie nini? Rejuvenating, kurejuvenate, kurudisha ile ngozi yako iliyokwenda. Hiyo ni Ejigo. Kuanzia 20 something hapo unaenda, ukianza kutumia hivi vitu unakuja kuzeeka ngozi yako ikiwa nzuri kama ya Flora. Mi ni mzee lakini angalia ngozi yangu bado sana.
Je, unasumbuliwa na changamoto za afya kama tezi dume, saratani, uzazi, sukari, mgongo au tatizo lolote la urembo? Sasa kuna suluhisho lako sahihi kupitia kipindi chako pendwa Flora's Kids, kila Jumapili saa 3 kamili usiku na marudio ni Jumanne saa 9 alasiri hapa hapa Channel 10. Flora's Kids, afya yako mtaji wako. Kwa mawasiliano zaidi Mwanza, piga simu namba 0759 665 555. Dar es Salaam, piga simu namba 0749 500 300. Tandao ya kijamii ni flora_nitetee2, DDF Herbal Clinic _TZ. Nyote mnakaribishwa.
Kuna mafuta ambayo yametengenezwa kwa kutumia mbegu ya moringa pamoja na chakula avocado. Glory, hii umekuwa ukiitumia sana, umekuwa ukiagiza sana.
Ndiyo sana.
Inakusaidia nini? Wagonjwa gani wanaotumia hiyo?
Kuna watu ambao wana sukari, kuna kitu kinaitwa cholesterol, yaliwasaidia sana hii.
Cholesterol.
Na nyuma ya hapo tena kuna mtu nakuta iko na constipation, wakati anakunywa hii inamuosha ndani. Hayo sio hayo tu, nimeweza kuwapatia watu ambao wanajisikia miguu kuuma, miguu magoti anauma, anafanya massage yeah, inachuchumaa, inamsaidia sana.
Anafanyia hii massage. Yes, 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 yes.
Licha ya hivyo pia ndo hizi ambazo nimetumia kwa ajili ya ujauzito, hii pamoja na hii nime anakunywa, na wakati mwingine akisikia haipendi, sababu saa zingine anasema oh, nasikia harufu ya avocado, namwambia chukua salad, miminia juu ya salad, kula, si inaenda tumboni.
Ah, ndo mtu anakunywa.
Na ukiendelea kunywa hii ziliwasaidia sana.
Na kuongezea, hii ni habu nzuri sana kwa mtu mwenye pressure. Anakunywa vifuniko viwili usiku, viwili asubuhi kwa presha yake, yani au mtu ambaye ana sukari. Unajua mtu mwenye sukari ana ngozi yake na inapauka, kwa hiyo ana uwezo wa kuipaka usiku, yani anapaka.
Yeah. Mara tatu kwa wiki umeniambia, nimeitumia, nakumbuka kila kitu.
Yes, nzuri mno, ni nzuri. Upatikanaji wake ni stress, lakini ni nzuri kwa watu wengi wanashindwa kuizalisha hiki kitu kwa sababu mashine nyingi zikizalisha hii inatoka chungu kali sana. Kwa hiyo ndio maana hii ya kwetu iko tofauti, lakini tunayo ya kupaka ambayo tayari imetengenezwa kwa ajili ya kupaka. Mtu ambaye anataka nywele, hii hapa anapaka kwenye nywele. Kwa hiyo inafanya vizuri sana. Hebu nikuulize Glory, nimeongelea kuhusiana na ngozi. Kule kuna watu gani ambao wana changamoto ya ngozi? Kwa sababu nimekuwa nikiona unachukua sana cleanser na scrub, unasema zinasaidia haswa watu ambao wameharibika na mafuta.
Na ndio maana niko hapa mimi, hata kama unanipiga swali nitarudisha kwako. Umeonyesha, lakini nahitaji onyeshe tena, unisaidie wao waelewe vizuri.
Nikusaidie kuelewesha mtu ambaye ameona.
Ina watu wengi. Tatizo ni kwamba wakati sisi wanawake saa zingine tukitumia vipodozi unakuta vina kemikali ndani, kwa muda tulivyotumia vinaua cells.
Cell, ndio hiyo nasema ngozi inakufa.
Zikishaua ngozi na kufa, ikishakufa unakuta mtu ana mabaka, hata napaka mafuta haifanyi kazi sababu imeungua kwa ndani.
Nina mtu wangu mmoja yuko Kongo Kinshasa, amekuwa akiuza sana hizi product kwa sababu watu wengi kutoka Kongo wanapenda kuwa weupe. Anakuwa mweupe, anaenda eji eji eji, akifika 50 anaanza ngozi imechoka, haina tena collagen, inakufa, ana rangi hapa na rangi hapa na rangi nyingine na rangi nyingine, huku chini ya macho kumekuwa kwepesi, akivuta hii ngozi kama Big G, jip jip. Kwa hiyo kinachomsaidia yule cleanser Anaichanganya na scrub, asisugue, anaipaka tu. Akishaipaka anaiacha 20 ama 10 minutes, anaisuuza yote, anapaka mpaka shingoni. Akishamaliza kuisuuza anakwenda hapo, kwa sababu ngozi yake imeshakufa, ile haina collagen ya kutosha. Akitumia hii atasikia inachoma choma, asiogope. Akimaliza kuspray hiyo, anapaka rejuvenating, lakini lazima afanye mask mara mbili kwa wiki ili kukaza ngozi, kurudisha ngozi iliyoenda.
Ndio.
Hii maski yetu ni dawa, sio maski kama maski unazoziona.
Ndio.
Hii ni maski dawa. Kwa hiyo anatumia mask twice. Lakini kwa sababu Glory anakuja mbali, anasema hii ni nyingi sana. Kwa hiyo tutampakia hii kwenye hili kopo. Utaipata hapa. Na kuna watu ambao wako Oman wameshindwa kabisa kuacha kutumia kitu. Anasema Flora, nikioga na hiyo sabuni nikitoka bafuni, yani kama katoto kadogo.
Nzuri sana. Hata harufu
Kwa hiyo mimi naitaka ile sabuni tu.
na harufu yake.
Nikamwambia nimebadilisha package. Akasema wewe badilisha, mimi nitalitoboa hata hilo kopo ili mradi nitoe hiyo sabuni huko ndani. Kwa hiyo iko hapa, lakini Glory atakuja nayo ikiwa kwenye kopo, ikiwa kwenye kifungashio hiki. Bei mtajuana huko, maanake usafirishaji rafiki yangu.
Kazi.
Mtu ananunua kilo 2 hapa ya product, labda amezinunua 60,000, si ndio? Anaambiwa kusafirisha kufika kwenu 250,000. Sijui unafanyaje kazi.
Tatizo hili tumeshazoea, pata kidogo, bora watu wapone, ile tu tunapenda
Hii kusafirisha hizi product kwenda Marekani ni very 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 expensive.
kibali.
Na sijui anafanya na upate vibali, upate sijui nini, ufanye hiki mpaka zifike kule, amesota. Kuna swali lingine?
Mimi kwa kweli nakushukuru.
Yeah.
Swali ambayo naweza kusema ni kwamba natoa shukrani kwako.
Asante.
Matangazo yako ndiyo yamenifanya niweze kuingia katika bidhaa hizi.
Thank you.
Ninaamini sana kwamba naenda kufanya vizuri. Kwa kweli watu mnaoniona kwetu, hii ndio iwe kazi yenu hii. Hii hapa, maana ngozi zetu, ndio, asante sana.
Wanakuonea kule. Hiyo ni CCTV. Ehe.
Ngozi zetu zina changamoto sana kulingana na mafuta. Saa zingine tumetumia bila kujua, wala tumeambiwa tukatumia tukapata changamoto. Tafadhali njoni dukani, hizi zipo.
Hebu waelekeze dukani kwako.
Duka langu liko Yanceyville Street, Greensboro, North Carolina. Ukifika kwenye hiyo plaza utanipata.
Namba ya simu pia.
Namba ya simu ni 319-383-6116. Ukinikosa hiyo unaita mume wangu 319-621-1955 na utatupata. Maanake hivi bado niko hapa ninasaka dawa bila mchezo. Uningojee tu ndani ya miezi miwili unitafute, na hapa hata kama unataka before ya miezi miwili niite, utanipata tu, lakini address ni hiyo nimeitoa kwa kweli.
Na unaiona hapo kwenye runinga yako imeandikwa na namba za simu hizo unaziona zimeandikwa.
Ndio, ndio, ndio.
Tafadhali mpigie Gloria aweze kukuhudumia ulioko huko. Watu wengi hawafanyi mazoezi, anapokwenda kupima anaambiwa ana fat liver. Tumia uji wa mwani, tumia Miracle chai, tumia fruit oil.
Chungu.
Tafadhali mtakuja kumfurahia Glory zaidi na mtampenda zaidi kwa sababu anajali afya zenu. Unaumwa pingili iliyopitiliza, wasiliana na Glory, atakupa adresi zetu uje. Mbona sisi tunatoka hapa tunaenda kufanyia operation India, si ndio?
Ni kweli.
Nimeshapata wateja wanafika 8 sasa wanatoka Marekani, wengine wanatoka Italy.
Nitashukuru.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana Gloria.
Naenda na ile carpet, waambie waje, sipani carpet yangu ninayo dukani.
Yes,
Kwa kweli itatusaidia sana mgongo. Pingili tunayo pale, nitaweza kusaidia. Ukipenda kwa unakuja kanyaga, tumia, lakini si kwamba uje leo na unaacha, nimeumia unaacha.
atakanyaga.
Hapana, tunahitaji kupona.
Anaanza 10 minutes, anaenda 20 minutes, anaenda 30, 30, 30 asubuhi na jioni akiweza.
Karibuni.
Tena ukiweza pia unaweza ukawa unawapatia za kwao, unawauzia, wanakwenda wanatumia ndani ya nyumba zao, familia nzima.
So dakika ngapi kwanza kwa siku ya kwanza?
Si unampima kwanza pressure, hatakiwi kuwa na pressure.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo anakanyaga dakika 10 kwa sababu inaumiza.
Najua
Unaona hapo jinsi ambavyo mtu anatembea kwenye hiyo carpet anaumia.
kazi.
Anakanyaga dakika 10 siku ya kwanza, siku ya pili anakanyaga 20, siku ya tatu anakanyaga 30 asubuhi. Anavyoendelea anakanyaga 30 asubuhi, 30 jioni. Kwa hiyo anakanyaga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Ndio.
Inaponyesha vitu vingi sana.
Kwa muda gani mtu anaweza kusema
1 month.
Mwezi mmoja.
Asante sana.
Kwa hiyo mnasema bora mtu anunue akatumie na familia yake.
Zimeshafika tayari, zimewasili nyumbani.
Hongera sana G.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji, Glory atabeba mzigo wa kutosha kabisa. Unayetufuatilia, kaa mkao wa kupokea, mfate Glory, ameshakwambia address anapopatikana, basi mtafute ili aweze kukuhudumia. Wewe uliyeko Tanzania, tuko pale Dar Free Market, karibu na daraja la Salenda, jirani na ubalozi wa Ufaransa. Tuko pale, bidhaa zetu zote zinapatikana pale. Uliyeko Njombe, tuko Makambako, nyuma ya kituo cha FM. Lakini uliyeko Mwanza, tuko Isamilo Clinic pamoja na duka liko pale mtaa wa Uhuru. Kwa hiyo unataka kuwa wakala wetu, bado tunahitaji mawakala, tupigie simu ili tuweze kufanya biashara pamoja. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata tunachokuletea. Lakini pia like zako ni za maana na tunakujibu komenti yako yoyote ambayo utaidondosha hapo kwenye YouTube. Endelea kufuatilia Niteteetv online. Tutakuwa tunakuletea mambo mengi ambayo yatamsaidia pia Glory kufanya biashara na bidhaa zetu. Thank you very much. Bye bye.
Tusisahau pia, naomba geuzie kamera pale. Ile inatuonyesha mambo mengi ambayo kliniki yetu inatibu. Chunguza, chunguza ukiwa na tatizo yote kati ya yale, tafadhali, yeah.
UTI sugu, mifupa, uvimbe, vidonda ndugu kwa kutumia mafuta, figo, saratani, pressure, sukari, tezi dume, bawasili, tatizo la pingili, afya ya uzazi, afya ya ngozi, magonjwa ya ini, magonjwa ya moyo, matatizo ya macho, mfumo wa homoni kwa wanawake na wanaume, vidonda vya tumbo, hata kama una H. pylori
Tafadhali njoo kwangu.
anaenda.
Ukiwa kwa Marekani njoo kwangu, nitakupatia utaratibu wa kujua tunafanyaje. Nikiwa na dawa pale utapewa, ikiwa ni vingine ambavyo viko nje ya uwezo wangu tutakutuma uje huko, hata kama ni mbali, tunasema mbali, ila tunahitaji afya ya mwili. Tafadhali muwe wazi kwa kuongea. Sote tunajua kuna kingine kitu huwa tunaweza kuogopa kuongea, lakini kumbuka afya ndio msingi wa kila kitu. Tunahitaji kuwa na afya ili mambo mengine yaende, ili tufanye kazi. Wakati mgongo unauma, kazini sitaenda. Wakati macho hayaoni, kwa kweli na shida kuona. Kumbe tuje tukaangalie, tufanye mambo yanayofaa. Mimi ni Gloria, ninaishi Greensboro, North Carolina. Ninawaleteni bidhaa zinazofaa kabisa, tena natural, asilia. Asante sana.
Nataka kuzungumza na wewe ambaye una shida ya tezi dume. Utapata habo zetu za kusaidia tezi dume, lakini hii pakti humu ndani kuna unga. Hii unaitumia, unaimimina yote kwenye maji nusu lita, unachemsha, ikianza kutokota ni dakika 3, iepue, iweke ipoe, alafu kunywa. Ukisha kunywa hii habo, usile kitu cha moto ndani ya masaa 8. Then unapoanza kupata haja ndogo, utapata haja ndogo mara kwa mara kwa sababu unatakiwa kunywa maji zaidi ya lita 2.5. Ule haja ndogo unayopata ule mkojo wa Kiswahili kingine, uangalie utakuwa unatoka na uchafu. Kwa mtu ambaye tezi dume imeshaanza kuleta dalili za saratani, anaweza akakojoa mkojo uliochanganyika na kama uchafu, kama usaha au kama vitu vipunjepunje ambavyo unaviona kama kwenye ukikojoa kwenye kopo ambalo liko transparent, utaona kule ndani kabisa kuna particles. Hata kwa mtu mwenye uvimbe wa kizazi akitumia hii anaweza akaona uchafu mwingi unatoka kwenye uke wake, asiogope, ndio kupona kwenyewe. Kwa hiyo pakti moja kwa mtu mwenye tezi dume anatumia pakti 5. Kwa mtu mwenye shida ya kizazi pakti 5. Kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo pakti 5. Kwa hiyo hii pia iko kule Marekani kwa Gloria na hapa Tanzania zinapatikana. Mwenye kutaka kama uko Marekani, namba ya Gloria unaiona hapo, unaweza ukampigia na akakusupply. Lakini pia pakti hizi hizi hapa ndani kuna pakti ambayo ni kama hii, lakini hii ni kwa ajili ya mtu mwenye sukari peke yake, na matumizi yake unatengeneza kama ambavyo unaweza kutengeneza hii. Hii unakunywa ya moto na unakula vyakula vyote vya moto kama kawaida. Unaanza kunywa hii, unakaa dakika 40, unapima sukari yako, halafu utaangalia iko ngapi. Unaweza ukamshirikisha daktari wako akushauri kama uendelee kunywa dawa yako ya sukari au kama uache. Kwa hiyo pia ziko kwa Gloria na kwetu pia unazipata. Piga namba za simu zilizoko hapo ili uweze Kuzipata. Kwa hiyo ni habo ambayo tunaipata kutoka mbali, haitoki Tanzania. Kwa hiyo na ndio maana unaona pakiti zake ni ndogo ndogo, lakini they are heavy, zinafanya kazi vizuri sana. Hata kama umewekewa mpira kwenye tezi dume, my dear, hii inakusaidia sana. Kwa hiyo ipate ili iweze kukuondolea changamoto ulionayo. Ni product ambayo tunayo sokoni huu ni zaidi ya mwaka wa pili sasa, na inafanya vizuri na matokeo yake mnasikia maushuhuda huko, ni kwa sababu ya product zetu ambazo tumefanya utafiti wa kina na tukaweza kuzileta sokoni na zinasaidia watu kwa kiasi kikubwa mno. Naye nitizama, hii ni pantliner. Ni pantliner ambayo inafanya maajabu makubwa sana. Ni pantliner inayoweza kurudisha mpaka nguvu zako za kiume. Ni pantliner inayoweza kufyonza uchafu ulioko kwenye kidonda. Picha unazoziona hapo, hii pantliner inafanya maajabu. Angalia hiyo clip hapo unaiona, mama aliweka kwenye titi lake lililokuwa na kidonda, inafyonza na kuondoa bakteria wote walioko pale. Ni pantliner ambayo inafanya maajabu makubwa sana. Kama una ganzi, unapata moto miguuni, unaiweka kwenye kiatu chako, unavaa kiatu chako au unaweka kwenye socks, unalala nayo mpaka asubuhi. Ukiweka unakaa masaa 12 ukiwa nayo ile area ambayo ina shida. Kama shingo inauma, unabandika kwenye shingo. Unapata headache, unaumwa kichwa, unabandika kwenye kichwa. Una shida ya tezi dume, rafiki yangu, unaibandika mule mule ambako kuna shida. Kama unaumwa mgongo, ni pale pale mgongoni unaibandika, unaweka na plasta, inakaa pale masaa 12. Unaweza ukaifungua ukakata. Ukikata hiki unabandika kwenye kidonda ili uweze kutumia hii pantliner mara tatu. Kama una shida ya uzazi, pantliner hii ni balaa. Una shida ya hedhi hazieleweki, zimevurugika, una uvimbe kwenye kizazi, tumia hii, lakini pia tumia dawa nyingine ambazo tulizonazo kama Miracle Chai, Miracle Oil, lakini pia hii habu ambayo nimetoka kuiongelea. Kwa hiyo Glory kule Marekani anazo, anapatikana wapi? Unaona hapo kwenye TV yako, kwenye simu yako, mpigie simu na namba zake hizo hapo ili aweze kukuhudumia na bidhaa hii. Pantliner ya maajabu. Pantliner inasaidia saratani ya kizazi. Pantliner inasaidia saratani ya tezi dume. Pantliner inasaidia kidonda ndugu cha aina yoyote. Unaibandika pale, inakwenda kupambana na ile virus iliyoko pale kwenye kidonda. Pantliner kwa wale wenye inaitwa nini? Kwa Kiswahili kuna Kiswahili kigumu wanakitumia, wanasema busha au hernia au goita. Unakwenda kuibandika pantliner yako pale, unakaa masaa 12, ukiondoa pale, wewe unakwenda kupona kimaajabu. Hakuna usaha utakaotoka, hakitapasuka hiyo goita yako, lakini inakwenda kumea, inaondoka. Hiyo picha ni ya mtoto ambaye alikuwa na hernia. Wengi wanasema wanaita nini? Kuna jina wanaume wanaita. Kwa hiyo ile ilimsaidia kwa sababu korodani yake moja ilikuwa inarudi ndani. Alipoenda kuweka pantliner, aliweka pantliner kwa siku 30, alipona kabisa. Pantliner yenye maajabu. Usipishane na hiki kitu. Unapata maumivu ya miguu, pantliner itakuokoa. Una uric acid, tumia pantliner, tumia Miracle Chai, unapona kabisa. Asante sana, endelea kufuatilia hapa Niteteetv. Kuwa wa kwanza kusubscribe ili tutakachoweka kingine uwe wa kwanza kukipata.